Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Alhamdulillah, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tukiwa katika hii safari yetu ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 2023, tukiwa na ustadhi wetu Abu Shuraim na nikiwa na mashabab wenzangu vijana ambao leo nimeamua tuje nao katika hii safari yetu ya leo. Inshallah leo tutaelekea Tana River kama kawaida, lakini safari ya leo itakuwa kidogo ni mbali. Tunaenda Tana River lakini katika sehemu ambayo inaitwa Hola, na safari itakuwa ni ndefu. Ndefu kwa nini? Kwa sababu huko tunapokwenda ni mbali sana, na ilikuwa hatuna budi isipokuwa tu twende. Kitu ambacho kilichukua sisi kwenda kule ni kwenda kusaidia wenzetu Waislamu ambao wana shida ya maji, wana shida ya maji. Na kama ingekuwa tungesema kama ingekuwa tunasema kwamba sisi nini hatuwezi kwenda huko, kitu cha kwanza ingeonyesha taswira mbaya kwamba sisi kuketi nyuma iwe kisa nini, kwa sababu hatuwezi kwenda kwa sababu ni mbali, ingeonyesha taswira mbaya. Lakini tumejitolea na tukaamua kwamba tuko tayari sisi vijana wa Abu Shuraim pamoja na Abu Shuraim tulijitolea, tuko tayari kwamba twaweza kupasua njia yote hizo mpaka huko, twende mpaka inshallah hata kama ni mwisho ya dunia, kwenda kusaidia wenzetu ambao wahitaji msaada. Na katika video zote huwa nasema kwamba jambo la kheri kama hili, kila ukizidi kufanya jambo la kheri, naye pia wazidi Mungu ya kufungulia milango yako yote ya kheri. Bila kupoteza wakati nataka Abu Shuraim kama atakuwa na maoni yote kuhusu hii safari, yeye pia atutilie baraka kidogo.
Ni babi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wabad, ni kama mlivyosikia ni safari ya kuelekea katika maeneo ya Tana River, lakini haswa tunaelekea katika eneo la Hola, na tunaelekea huko kwa ajili ya kwenda kuifungua miradi yetu miwili, ile miradi ambayo iliyokuwa imepambana au imekutana na changamoto kubwa. Alhamdulillah, twashukuru tumeweza kuzipitia changamoto hizo, na hata mafundi wetu wameweza kuzipitia changamoto hizo, na hivi sasa tunavyosema tayari miradi yetu miwili imekamilika na maji yanatoka na ni matamu. Kwa hivyo inshallah tuendeleeni kuungana kama ninavyosema kila siku kwa minajili ya kuwasaidia mandugu zetu, hususan hawa ambao wako katika vijiji kama hivi, watu ambao wamesahauliwa na nyanja mbalimbali au watu wa nyanja mbalimbali, si nyanja za kiserikali, si nyanja za kijamii. Kisa na maana tu ni kuwa hili eneo ni eneo la mbali, yani kufika ni mpaka yani upitie changamoto nyingi. Sasa hiyo ndio sababu kubwa inayofanya watu washindwe kuja katika maeneo kama haya na kuwatembelea mandugu zetu wale ambao wanatuhitaji kila siku kwa sababu ya shida walionazo, shida aina mbalimbali, shida za ukosefu wa maji, shida za ukosefu wa madaris, hawana madrasa za kusomeshea watoto wao, hawana misikiti ya kuswalia, na ikiwa ni msikiti basi huwa ni udongo kama tunavyoonesha katika baadhi ya video zetu, ni yani huwa ni jengo ambalo kwamba halisulihi kuitwa ni msikiti. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hii ndio safari yetu ya leo inshallah, na mwisho haswa tuwaambia msisahau kutuombea dua, na kama alivyotangulia kusema kijana wetu Muhammad ya kuwa pia nimefuatana na vijana wetu wengine hao walioko nyuma hapo, pia kutaka kuwaonesha yani kuwaonesha na kuwahamasisha kesho na wao pia waweze kutokuwa responsibility kama hii ya kuweza kusaidia jamii, hususan hii jamii ambayo iko mbali na matown, hii jamii ambayo kwamba imesahulika. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.